Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba amehakikishia shule kuwa mgao wa fedha ambao kwa sasa umecheleweshwa utatumwa wiki hii, akisema kucheleweshwa huko kulitokana na mahitaji mengine ya kifedha. Ogamba amesema asilimia 25 ya mgao uliotolewa ni sehemu ya asilimia 50 iliyotengwa kwa muhula wa kwanza. Aliongeza kuwa Wizara ya Elimu imetenga jumla ya shilingi bilioni 19 kwa mgao wa fedha kwa mwaka huu wa kifedha. Kauli hii inawadia wakati wakuu wa shule wanalalamikia kuwa mgao waliopokea haukidhi mahitaji ya taasisi zao za elimu.
Ya muda walimu.
Capitation for schools is released on a 50, 30, 20 percentage. First term 50%, second term 30%, and third term 20%. Of the 50% that was supposed to be released this term, for secondary schools, we've released 25% of that portion. So there's another 15 or 15 billion that is pending, and that figure is going to be released next week to the teachers. So they do not need to worry, because the government in the first term is normally a bit tricky because of the many commitments that the government has, and because of that, we were able only to release it in bits. We first released 19 billion, then we released 14 billion, and another 14 billion is going to be released this coming week.